Hii ni taarifa iliyotufikia ambapo Rais Samia ametangaza mabadiliko ya baraza la mawaziri, makatibu wakuu na manaibu katibu wakuu. Lakini kwa upande wa mabadiliko ambayo yamefanyika kwa baraza la mawaziri, Rais Samia amebadilisha muundo wa wizara tatu. Ameunganisha wizara ya uwekezaji iliyokuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu na wizara ya viwanda na biashara kuwa wizara moja ambayo itaitwa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Ameunda wizara ya maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum, na wizara ya mwisho aliyoifanyia mabadiliko ni wizara ya afya. Uteuzi mpya kwa mawaziri, amemteua Nape Moses Nnauye kuwa waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari. Amemteua Hamadi Masauni kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini amemteua Pindi Chana kuwa waziri ofisi ya waziri mkuu, sera, bunge na uratibu. Amemteua Angelina Mabula kuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, lakini amemteua Hussein Bashe kuwa waziri wa kilimo. Katika mabadiliko haya, manaibu wapya ni Anthony Mavunde ambaye amekuwa ni naibu waziri wizara ya kilimo, lakini kuna Jumanne Abdalla Sagini mambo ya ndani, kuna Dr. Lemomo Ole Kiluswa wizara ya madini ambapo anakwenda kuwa naibu waziri, kuna Ridhiwani Kikwete anakwenda kuwa naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Atupele Mwakibete anakwenda kuwa naibu waziri wa ujenzi na uchukuzi upande wa uchukuzi. Mabadiliko ya mawaziri, Jenista Mhagama ametolewa alikokuwa na amepelekwa utawala bora. Ummy Mwalimu amerudishwa kwenye wizara ya afya aliyokuwepo hapo awali. Simbachawene amekuwa ni waziri wa katiba na sheria. Ndalichako amekuwa ni waziri wa kazi. Bashungwa amekuwa ni waziri wa TAMISEMI na Profesa Mkenda amekuwa ni waziri wizara ya elimu. Dr. Dorothy Gwajima amekuwa ni waziri wa wanawake, jinsia na makundi maalum, na Mchengerwa amekuwa ni waziri wa utamaduni na michezo, na Dr. Kijaji amekuwa ni waziri wa uwekezaji. Hii ndio taarifa ya mabadiliko madogo kwenye baraza la mawaziri aliyoifanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo Januari 8, 2022. Kwa updates zaidi endelea kusalia na sisi Mwanza Digital hapa YouTube, na kama ni mara yako ya kwanza leo unaweza ukabonyeza neno limeandikwa subscribe hapo chini, libonyeze, alafu kuna alama ya kengele itatokea, na hapo utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa mara tu baada ya sisi kukuwekea habari yoyote ile mpya.